Epuka kudhani kwamba safari ya hija ni pikniki, ni kwenda kwenye starehe, kwenda kwenye faraja, kwenda kupata raha. Tukiendaga na vijana kwenye hija za vijana za kiulimwengu, vijana kwa Tanzania wanashinda kuelewa wakati mwingine. Nakumbuka mwaka 2005 tulienda Ujerumani, tukawa tunalala kwenye ukumbi wa shule. Mimi niko bado niko frateli, niko seminari by then. Tukawa tuko na mapadri, mashemasi, waumini wa kawaida, mabinti, wavulana wote. Afu tunalala wote pamoja kwenye bweni moja. Hapa padri, hapa kuna binti, hapa kuna nani, wote tumelala hapo mpaka asubuhi. Wiki mbili na maisha yanakwenda. Tulikuwa tunaenda juu mwaka juzi Lisbon. Basi tulikuwa tuna semina kidogo ya kukumbushana mambo. Niliwakumbusha vijana nikamwambia hivi, msifikiri mnakwenda kule kwa sababu ni Ulaya basi mtaenda kupata furaha na starehe. Wakati mwingine mtahitajika kutembea sana, wakati mwingine mtahitajika kulala sehemu ambayo hujaitegemea. Yote lazima muyategemee, kwa sababu safari ya hija inaweza ikakutaka ufanye jambo pengine ni gumu, hata wakati mwingine pengine ni ambalo ukulitegemea, mahali ambapo ufuategemei. Ni kulipokea katika moyo wa shukrani, moyo wa toba, kujua kwamba niko kwenye safari ya kiroho, Mwenyezi Mungu ndiye atakanipa faraja katika hili. Nikafikiri umenielewa. Tulipofika kule, amna safari ilikuwa ngumu kwangu kama ile. Vijana wengi wanalalamika, wanashindwa. Nikasema jamani, niliwaambia ni nini kutoka Dar es Salaam? Hija wakati mwingine itakudai ujichubue, ujitoe sadaka, uumie wakati mwingine, hata ukose usingizi wakati mwingine, utembee sehemu ndefu. Mwaka 2011 kule Madrid tulitembea kama hapa na Mbagala kwenye jua kali. Vijana kwa wanazimia njiani, wanamiminiwa maji, lakini wapi, tunatembea hivyo hivyo. Paulo anajiuliza, hivi kwa nini nimekuja huku? Swali, kwa nini nimekuja huku? Tulikomaa mpaka tukafika kwenye uwanja ule, tunamsubiri Baba Mtakatifu aje, Benedikto wa 16 wakati ule. Kwa hiyo unapokwenda kwenye hija, mama yangu, ndugu yangu Mkristo yuko hapa, uwe na mawazo hayo, usifikiri kwamba unaenda kule kwenye picnic au kwenye starehe.